In fact, kuna swali ambalo hata nikikuuliza unaweza usiwe na majibu kama mimi ambavyo nimekosa majibu. Kizito alikuwa ni mdhaifu wa afya sana, right? Sasa amepata wapi nguvu za kukimbia mkuku mkuku mpaka kufika kwenye sehemu ambayo mpenzi wake aliyeamini kwamba siku moja atakuwa mke wake ameolewa? Na ni kama ndevu zilikuwa zinamchomoka hivi barabarani, yani ni kama ndevu zilikuwa zinapungua. Hizi nguvu katolea wapi Kizito, ingawa alikuwa ni mdhaifu wa afya? Make sure na subscribe na like na kufanya alama kengele ili kupata updates kwa saa husika. Then let's go. Mambo ni matamu na yanazidi kuwa machachu zaidi. Nimejiuliza swali ambalo la msingi, even hata kwa upande wako pia unaweza ukajiuliza na ku think about what will happen baada ya Kizito kufika kwenye nyumba ambayo anahisi atamkuta mpenzi wake au mke wake mtarajiwa, na masikini ya Mungu huyo Remi anayemtamani kumuona walau kujua kuzungumza naye ameshakwisha kuolewa. Nafikiri kama Remi yupo ndani anaweza akatoka, lakini kitu ambacho nimenukuu before hapa, kama nakumbuka, Nasara aliingia ndani akamkuta mama anazungumza na Remi akamwambia tuwapishe, I mean tumpishe kwa sababu kuna wanakuja kumbeba mwali, right? Kwa hiyo Remi yawezekana ameshaondoka, na kumbuka shughuli imeisha, lakini kama bado yupo hapa anaweza akatoka, alafu face to face akakutana na Kizito. Kizito akawa ni mtu akutahamak na kushangaa ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka Remi ameolewa na mtu mwingine. Ina maana alikuwa hanipendi, na bado mpaka sasa Raamini Kizito hana majibu sahihi kwamba ni nani aliyeniambukiza ukimwi. Haelewi maskini ya Mungu, na itakuwaje mpaka kaambiwa, we don't know, lakini Patronize anafahamu kwa kina. So ukimya mzito unaweza ukatawala na majibizano ya hapa na pale yakaweza kumea, halafu mwisho wa siku Kizito akaamua kuchukua maamuzi magumu. Even anaweza kujinyonga au kujiua kwa namna yoyote ili kuikwepa fadheha pamoja na uchungu alionao wa kumpoteza mtu aliyekuwa anampenda. Nikukumbushe kitu, at this time online kuna kitu kina trend juu ya msanii fulani kuweza kubebewa mpenzi wake, yani mpenzi wake ameolewa na mwanaume mwingine licha ya kuwa amedumu naye kwa muda mrefu. Sio, umenielewa? Kwa hiki kitu pia kinaweza kikamkuta Kizito akakumbwa na janga moja la kisaikolojia likampelekea kufanya maamuzi mazito, even hata kutukana, kulia muda wote nyumbani, kujawa na simanzi. Nafikiri haya ni maisha sahihi. Yaani matukio kama haya yapo, basi kuna muda yanatokea, nimekupatia mfano hapo, si ndio? Kwa ifike wakati na sisi tuchukue wasaa wa kujifunza zaidi. Wengi wamefurahi kuona Remi ameolewa licha ya changamoto ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na maradhi alionayo, lakini haijawa shida kwa upande wa mpenzi wake, mme wake kwa sasa, ambaye anampenda kwa dhati. Na imani hata wewe unanisikiliza, kuna wasaa yawezekana ulikata tamaa, si ndio? Kwa sababu na maambukizi. Hapana, hivi vitu vipo. Ukizingatia dawa, ukifuata maelekezo na ushauri wa daktari, unakuwa salama na mwenza wako haambukizwi na wala wanao, I mean, hawezi kupata maradhi kama utasikiliza. Ukimwi sio kitu cha kutisha sana. Mimi nakwambia kwa sababu ogopa kansa kuliko ukimwi. Kansa ni kutafuna na kufa unajiona, lakini ukimwi unaweza ukapata vidonge, yaani vitu vinaenda, wala msione wasiwasi. So tujifunze katika, lakini kumbuka kuepuka njia ambazo zinapelekea kupata huu ugonjwa, jikinge sana. Wanazungumza hivi na kukumbusha kwenye maisha, sawa eh? Sawa. Tuiache hiyo concept, hebu tuizungumzie concept ya Sonia pamoja na Mdole. In fact hii nilianalyze kwenye previous nikasema yawezekana Sonia hafahamu kile ambacho Mdole alikuwa akizungumza na Baba Karobo pale kwa house, na ni kweli hajagusia na inaonekana hajafahamu, lakini msamaha wake aliyoweza kuomba upo katika pande mbili. Nyie mnamwamini Sonia? Kwa jinsi ambavyo alionekana mwema kwenye mazingira fulani, lakini bado akawa na upandikizo wa ubaya ndani yake. Leo ni wa kumwamini kirahisi? Binafsi nasema hivi, ukweli uwekwe wazi. Sonia yupo katika pande mbili ambazo zinapaswa kuzingatiwa. Yawezekana kweli amekuja kuomba msamaha wa dhati ili aweze kuishi vizuri na hii familia kulingana jinsi ambavyo amepitia mazingira magumu na Mdoli pamoja na Baba Karobo na Joan, pasipo kusahau Rembua, walikuwa ni watu wa karibu kuweza kuisimamia afya yake mpaka sasa imekuwa vizuri. Mdoli alimtafuta daktari Min, wakawa pale akamfanyia huduma na kila kitu, si ndio? Joan akafanya maombi, yani kila kitu kinakwenda kwa muda. Kwa hiyo Sonia yawezekana amekuja kweli kuomba radhi ili ya kutoka rohoni kwamba jamani, nilikosea, nyinyi ndio rafiki. Ameshamtambua Viki kwamba si rafiki mzuri, ni mnafiki, mzandiki na hivyo, si unaelewa eh? Lakini sikiliza nikwambie, yawezekana Sonia amekuja hapa kuomba msamaha, wamwamini, wampatie baadhi ya kodi ambazo zinaweza kumsaidia kuidhuru tena hii familia. Ngoja nikwambie, mara kadhaa nimekuwa nikikwambia kwamba adui ana uwezo wa kuja kwa namna tofauti tofauti, hasa alipokuwa katika mazingira magumu, wewe ukamsaidia kama rafiki, sawa? Kumbuka Sonia anapitia mateso makubwa. Mtoto wake Karobo alikuwa na yani hatamani kukaa naye karibu kwa sababu ya mateso ambayo alikuwa anayapata na kunyanyapaliwa, si ndio? Leo hii ameyazungumza mbele ya Baba Karobo, imeonekana kama yanamdhoofu nafsi, lakini kwa namna nyingine huu ni ukweli ambao hauwezi kupingika, sawa eh? Licha hayo yote, hupaswi kumwamini mtu ambaye alikufanyia ubaya akarudi tena. Ndiyo haya ya Kizibo, kama nakumbuka, walimwamini katika wema ambao walikuwa naufanya, baadaye akaja kuwapiga kwa matukio mazito sana, sijui kama nakumbuka. Lakini anyway, side B, ukweli ni kwamba yawezekana huyu Sonia amekuja hapa kwa kuomba radhi kweli, ila tuwe na hayo mawili. Kama ni kweli amebadilika, basi kuna la kujifunza kwa upande wa watu ambao huenda hizi ni miongoni mwa tabia ambazo wamekuwa nazo, lakini kama amekuja hapa kwa lengo la kuidhuru familia, bado kujifunza kupo pale pale. Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini sana kwa marafiki ambao wanatuzunguka. Ni wabaya, kuna muda mwingine ni wazuri, lakini kuna wakati rafiki ambaye alishawahi kukujeruhi anapoondoka, akirudi anakuwa ni mbaya sana. Sijui kama umenipata. Tuende kwenye concept ya tatu. I think kwa jinsi ambavyo Kizibo na John wamezungumza hapa na taarifa ambazo John amempea Kizibo, nimepata mashaka. Hata wewe mwenyewe pia unaweza ukasugua akili ukaelewa matendo ya Kizibo na statement ambayo nitaizungumza hapa. Kizibo ni mkorofi na mpaka sasa amehifadhiwa mahali kwa sababu ya kupata malazi na vitu vingine, si ndio? Lakini hachoki kuweza kuidhuru familia ya Mdoli kwa sababu alipoambiwa tu kwamba Mdoli kajifungua mtoto wa kiume na anaitwa J, amestuka. Maana yake hajapendezewa na kile kitu. Sasa sijajua, mara nyingi amekuwa akijiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka Mdoli na Baba Karobo wamesimama na yale mabaya yote ambayo yalifanyika yameonekana kuwa smart. Sio kama nipata hapo. Kwa hiyo inafika wakati tuamini kwamba huenda Kizibo akaja kuidhuru tena hii familia ya Mdoli na Baba Karobo, hasa kwa kumwandama mtoto ili kutimiza kiu yake ya familia hii kutokuwa na furaha. Lakini hili jambo kama likitokea, mashabiki hawatapendezwa, ila kuna namna wanaweza kujifunza kupitia jambo hili kama likawepo. Kibaya zaidi ni kwamba familia hii Baba Karobo na Mdoli kwa sasa mashabiki hawatamani kuona inadhurika kwa namna moja ama nyingine, licha ya kuwa mafunzo mazuri yenye ujumbe kwenye jamii yanatolewa na wengi wanajifunza, ila angalizo linapaswa kuwekwa kwa sababu mashabiki kwa sasa wamehamishia nafsi zao, roho zao kwa upande wa mtoto asiweze kudhurika, ili familia ibaki na amani. Maadui washangae uwepo wa Mungu ambao umeonekana hapa uwe wa utofauti kiasi cha kwamba kila mmoja anakuwa na ielewa series kwa namna ambavyo imemfunza tokea inaanza mpaka inakoelekea huko mbele. Sawa eh? Even hata ikiisha, lakini mtu anakuwa amepata kile kitu ambacho kinamfunza kwenye maisha. I think hii concept imekaa kwa head. Tumalizie moja ya mwisho. Fashion anakoelekea bana. Hiki kinachomtokea kinamfaa. Natamani awe kapuku, yani awe anavaa kakipenzi fulani kama chanika chanika hadi makalio ni kama vile kuna kabukta kapo kwa ndani kanaonekana, avae kishati fulani ambacho kimechanika, kifua wazi, yani haeleweki, mgongoni matope, yani mtu fulani hivi mbaya mbaya. Kwa sababu gani? Unajua amepitia mazingira magumu sana baada ya kuonekana ni mtu wa wanawake. Mwanzo alionekana ni mtu mwenye akili baada ya kumpata Nasra na akaamini kwamba maisha yake ataweza kuwa sawa, na ni kweli, lakini akarubuniwa na tamaa zake na tabia ambazo hapo awali alikuwa nazo. Thus kwa sasa anaonekana ni mtu ambaye anatangatanga sana. Amepewa siku chache aweze kuondoka hapo nyumbani atafute makazi mapya. Je, atafanya nini? Huyu ni hatari sana. I don't know kama vitu vya humu ndani vya kwake au ni nyumba ambayo alikuta ina vitu. Anaweza akatapeli mpaka nyumba huyu. Ni wa kuwekewa makini sana. Mimi naamini kwamba kifuatacho ni majuto, ni mjukuu. Fashion koma, ukome na ukomae, kwa sababu haya yote uliyataka mwenyewe. Mimi nashauri kitu hapa bado, yani anapaswa kuugulia maumivu ambayo wengi watajifunza kupitia yeye, na ifike wakati sasa Kizibo na yeye kwa upande wake, baada ya maumivu haya aweze kumpata mtu mwingine mzuri, maisha yaende vizuri, halafu baadaye Fashion aje kukumbuka watu wote ambao alishawahi kupita nao wamedevelop. Kumbuka Nasra kwa sasa yupo na patronize, na tuna expect kwamba hivi karibuni kutakuwa kuna sherehe nyingine, shughuli, mambo ni pambe wanasema au sabana, ndoa itakuwepo, mwisho wa siku wapate na vitoto, yani kila kitu kinakwenda kwa muda ambapo mbele ni kutamu sana. Mimi nifikie tamati kusema unaweza ka drop comment kulingana na mtazamo na vitu ambavyo unajifunza, vitu ambavyo na distribute kwenye hard vinakukolea kwa namna gani. Kama unaona aibu sawa tu, hata ukilike sio mbaya. Cha msingi una subscribe na like na kufinya alama kengele ili kupata updates kwa sahusika. I'm your Timothy. See you until the next time. Ciao.